Niambie vipi leo kulikoni umenitia huku, mbona unanitia hofu?
Njoo njoo kaa kwanza. Maanake sikutaka majirani wasikie. Kwa sababu jambo nataka nikwambia hapa ni jambo moja liko very serious, very constructive.
Mbona unanitisha?
Sikutishi, sikutishi mke wangu.
Unataka nipuputike mwili nikonde tena kwa hivyo vitu unanizunguka. Kwani usiniambie ukweli una nini?
Bwana, nimefika kazini. Fika kazini kuna, unajua katika kazini kuna mishemishe fulani tunazifanyaga. Imegundulika mimi ndo nilifanya ile mishemishe. Kwa nimefukuzwa kazi na akaunti zangu zote mbili wameziblock. Na nyumbani sina shilingi 100, ni hapa nimechanganyikiwa na sijui tutaishi vipi.
Hey.
Ila kwa sababu mwanaume tutajua tutaishi vipi. Hilo swala usijali, lakini wameblock akaunti zote mbili na kazi wamenifukuza.
Ah. Hey.
Usijali kwa sababu mwanaume. Leo tutaishi vipi? Mambo madogo tu mke wangu. Unajua katika maisha misukosuko ipo. Eh?
Yaani Badi, utajua tutaishi vipi? Ndani hamna hela, vitu vimeisha, ndio huu mwisho wa mwezi inabidi tukanue vitu vya ndani tujaze. Sasa hizi unakuja kunipa stori za utajua tutaishi vipi? Na aliyekuwa ndani mia nyekundu hakuna. Baba ndo yenyewe ndo bado changa. Ina miezi mingapi? Miwili. Sasa hivi mimi nianze kuishi kwa shida, nianze kuwaza leo ninakula nini, ninafanya nini wakati hujanizoesha hivyo Badi. Mimi siwezi. Yaani maisha ya shida baba mimi siyawezi.
Kwa hiyo kwa ulifuata hela.
Sio kwamba nilipata hela, hata kama hauna kazi, hauna hela tuna shida ndani.
Sio nivumilia natafuta.
Sisi ni binadamu lazima tule. Hapana, kazi utapata lini wewe? Umefungiwa akaunti, umefukuzwa kazini, unategemea utakuja kurudi wapi? Kazi nyingine utapata kazi wapi? Na ni lini? Yaani mimi nikaege tu mtoto wa watu na kusubiria wewe ukatafuta kazi nyingine. Baba, naenda kubeba kila kilicho changu. Vitu vyote nilivyotunza kwenye harusi, sio kwenye sarafu, nabeba nyumbani kwetu. Sijaondoka na godoro langu mimi. Kila kitu kiko nyumbani kwetu.
Nimeamini kweli majirani alichosema ni cha kweli. Wewe mwanamke umenipendea hela. Mimi kazini nipo. Mimi kazini nipo. Na ninachokwambia kitu kimoja, kama unaenda kuchukua vitu vyako, ukachukue mamangu. Mimi nipo kwa wewe usiniguse. Tena usinisogelee.
Mume wangu.
Tena usinisogelee. Tena usinisogelee. Usinisogelee kabisa. Usinisogelee kabisa.
Mimi mwenyewe nilikuwa nakupima mume wangu nione unanipenda au la.
Wewe usikunipima wewe wewe usikunipima hivyo.
Achana na maneno ya watu.
Kwamba wewe nimesemaje? Nimeamini kabisa kumbe kuna wanawake wazuri wenye mashepu yao wanawafuata wanaume kwa ajili ya noti. Mimi nisikia majirani wanasema, mimi nimesikia jirani kabisa majirani wanasema kwa yule mtu mfupi yule mbaya utafikiri kisigino, mwanamke mzuri kama yule kampendea nini?
Badi mimi.
Kampendea hela. Mimi nasikia nikasema nitajuaje? Nimejua. Sasa kachukua vitu vyako nyumbani kwangu sitaki kuona.
Badi, mume wangu. Mbona hivyo lakini? Bwana kwenda kwa mtu mwenyewe mfupi kama gunia la mchele mimi kupelekea wapi? Peleka huko.